Mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema Freeman Mbowe alizuiliwa na muda kwa polisi hii leo baada ya muda mfupi tu kabla ya kuanza mkutano wake na wanahabari. Mbowe ambaye pia ni mbunge wa eneo bunge la Hai alikuwa amepanga kuhutubia taifa majira ya saa 5 asubuhi kuhusu masuala mbalimbali. Lakini kwa nini polisi wakamzuia na je, alikuwa azungumzie nini haswa katika hotuba yake kwa taifa? Muda mfupi uliopita nimemuuliza swali hilo msemaji wa Chadema Tumaini Makene.
Leo asubuhi wakati mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye pia ni kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, wakati anajiandaa kwenda kwenye mkutano huo saa 4 akapokea wito kutoka jeshi la polisi wakimhitaji kwamba afike ofisi ya polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni. Wamekwenda pale kwa muda ambao wamekuwa naye pale, wamesema walikuwa wamuita kwa sababu walikuwa wanapata taarifa kwamba anataka kuzungumza, kwa hiyo wanataka kujua kwamba anataka kuzungumza kitu gani. Kwa hiyo ndio
Labda kuzuiwa kwake kwa muda huo kisha baadaye kuachiliwa, swali ambalo kila Mtanzania na kila mwananchi anayetusikiliza anajiuliza ni alikuwa anataka kuzungumzia nini hivi kwamba mpaka aitwe na jeshi la polisi?
Tushatoa taarifa kwa umma mapema asubuhi kwamba mwenyekiti wa chama taifa atazungumza na umma wa Tanzania kuhusiana na masuala mbalimbali ya kitaifa na kimataifa yanaendelea katika muktadha mbalimbali.
Bwana Makene, haya masuala mbalimbali ni yapi haswa? Yanahusu janga la corona, yanahusu uchaguzi mkuu, yalikuwa ni masuala yapi haswa?
Yote hayo ni masuala mbalimbali kama ulivyosema, na yote hayo yanahusiana na siasa za kitaifa na kimataifa. Ukizungumzia masuala ya COVID, mapambano ya COVID, mapambano ya virusi vya corona, ni masuala ya kitaifa na kimataifa. Unafahamu kwamba ni global issues, ni current news and affairs ambazo dunia nzima sasa hivi inazizungumza, inazitafakari, na viongozi ni wakati mwafaka kuonyesha uongozi katika wakati huu mgumu kabisa. Na masuala ya uchaguzi, unajua pia kwamba pia hawezi kukaa mbali kwa wakati huu, sababu bahati mbaya ni kwamba kumekuwa na athari kubwa kisiasa, kiuchumi na kijamii.
Nyinyi mnaizungumzia vipi kama chama hatua hii ya polisi kumuita?
Kwa moja ama nyingine inaweza kama imesumbua kweli ratiba ambayo ilipaswa kuwepo. Unapojua masuala haya yanahitaji utulivu, utakuwa umeshaandaa equipment, umeandaa watu, umeshajiandaa kwa muktadha wote wa kufanya matangazo mbashara. Na lazima utahitaji watu, utahitaji manpower, utahitaji yote vile ambavyo kama unavyojua. Kwa hiyo ratiba nzima inakuwa imesumbuliwa kwa kweli.
Kwa sasa Freeman Mbowe yupo wapi na je, kikao hiki chake cha kuhutubia taifa kitafanyika tena lini?
Obvious kwamba hicho kitu hatuwezi kukiahirisha kwa sasa. Kazi iliyopo baada ya kuwa ametoka polisi ni kukaa na kufikiria, ili kuwa na lazima kufanya tafakari mambo ambayo inawezekana, mambo mengine ambayo yangezungumzwa kabla ya saa 5 yangelikuwa na mantiki fulani. Ukija kuyazungumza saa 7 maana yake anakuwa ameshapoteza mantiki ile ambayo anapanga kuzungumza wakati ule. Sio, unanielewa? Kwa maana hiyo kwanza kazi ya msingi sasa hivi ni kurudi kwenye drawing board, kurudi mezani na kuifanyia tafakuri kazi nzima ambayo ilipaswa ifanyike leo. Je, hivyo inapaswa ifanyike wakati mwingine na siku gani? Kwa nini sasa ya kupanga ambayo sasa kwa kwa simu siwezi kuyasema kwa vyote vile vitakavyopangwa, lakini jambo la msingi ambalo kuhakikisha ni kwamba hiyo kazi itafanyika. Hata ni wakati gani na kwa namna gani na lini, sasa ndio swala ambalo linapaswa kufikiriwa kwa hatua sasa hivi sasa. Lakini kwa hatua sasa hivi mwenyekiti yupo na ameshatoka polisi, kwa hiyo yuko akiendelea na shughuli zake zingine kama kadri inavyotakiwa.
Ikizingatiwa kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi na uhuru wa kidemokrasia unahitaji tu kwamba kila chama kiruhusiwe kuweza kuendeleza shughuli zake, nyinyi mnachukuliaje hili la kwamba kiongozi wenu anakuja anachukuliwa na polisi wakati ambapo anahitaji kuhutubia taifa? Kwa mtizamo wenu hili unalizungumzia vipi ukiweka mantiki ya uhuru wa kidemokrasia Tanzania?
Mojawapo vitu vya msingi sana uhuru wa kidemokrasia ni uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kutoa fikra mbadala. Najua watu wengi wamekuwa na mshawasha wa swala hili kwa sababu kumekuwa na mwenendo ambao kidogo hauridhishi ndani ya nchi kuhusiana na masuala mazima ya uhuru wa demokrasia na hasa masuala ya uhuru wa kufanya shughuli za kisiasa kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Kumekuwa na usumbufu mkubwa ambao kweli hauko kwa mujibu wa sheria, hauko kwa mujibu wa katiba, isipokuwa tunatokana na kauli za viongozi au basi tunatokana wakati mwingine tunatokana na jinsi ambavyo wakati mwingine jeshi la polisi linaenenda kwa namna ambayo haiko kwa mujibu wa sheria.
Naam, ni msemaji huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tumaini Makene, kama nilivyoongea hapo awali kuhusiana na kile ambacho walikuwa wamesema ni hotuba ya taifa iliyokuwa itolewe na Freeman Mbowe, mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho. Lakini sasa tugeukie mtandao.